Nikasema unapokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu unazipokea zile faraja za Roho Mtakatifu. Ushirika na Roho Mtakatifu unakuingiza katika uwepo wa Bwana.
Amen.
Unakuingiza katika uwepo wa nani?
Uwepo wa Bwana.
Uwepo wa Bwana.
Yes.
Hii Zaburi 16 mstari wa 11 anasema katika uwepo wa Bwana huwa kuna mema. Yaani kuna mambo utayapata ukiwa na ushirika mzuri na Mungu.
Amina.
Na ili uwe na ushirika mzuri na Mungu, ushirika wako na Mungu unatengenezwa kupitia ushirika na Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuwa umepitia changamoto, kuna jambo linakuumiza. Tengeneza ushirika mzuri na Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
Amen.
Wakati uko kwenye ushirika na Mungu, kuna majibu unayapata ukiwa kwenye ushirika mzuri na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Kwa hiyo kuna watu Mungu atawaleta kwenye maisha yako kipindi una ushirika mzuri na Mungu.
Amen.
Nimesema Mungu huwa anatumia watu kukufariji.
Amen.
Lakini upande wa pili, shetani pia huwa naye anatumia watu kukuingiza kwenye matatizo.
Yes.
Shetani huwa naye anatumia watu kukuumiza, usije ukasahau hicho kitu.
Amen.
Yaani shetani hapa tulipo anamtafuta mtu mmoja wa kukuingiza kwenye hasara, mtu mmoja wa kukuletea tatizo, mtu mmoja wa kukuumiza.
Yes. Yes. Amen.
Na wanakuja wamevaa mavazi ya kondoo. Kwa hiyo ukimwangalia hivi huwezi ukajua kama huyu ndo atakuja kuniumiza.
Amen.
Ndio maana kuwa makini na watu ambao unawakaribisha kwenye maisha yako kipindi hauna ushirika mzuri na Mungu.
Amen.
Be very careful.
Amen.
Hey, jamani, huyu amekuja kunisaidia. Angalia kwanza ushirika wako na Mungu.
Amen.
Ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, hata akija mtu mbaya ndani yako utashuhudiwa.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kuna watu kabla hujaamua wawe marafiki zako, katengeneze kwanza ushirika na Mungu.
Yes.
Vijana oye,
Oe.
nisipogusia hapo nitakuwa sijatenda haki. Haleluya.
Amen.
Usiingie kwenye mahusiano ukiwa kwenye ushirika mbaya na Mungu. 80% au 90% waga hayo mahusiano yanakuwa sio sahihi.
Amina.
Kama unafikiri nakutania, nenda ujaribu. Haleluya.
Amen.
Yaani kiroho chako kiko zero. Alafu nasema jamani, nimepata mtu ananipenda. Aha, umepatikana. Sema amen.
Amen.
Okay. Wangapi tunamjua Adam? Adam kabla Mungu hajamletea mwanamke, Adam alikuwa kwenye ushirika na Mungu. Tena ulikuwa ushirika mzuri. Haleluya.
Amen.
Wakati Adam ana fellowship nzuri na Mungu, ndipo Adam akampata mwanamke. Mungu akamletea nani? Mwanamke. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yes. Chochote ambacho Mungu anataka akutendee hawezi akakitenda kama ushirika wako na yeye umeharibika.
Yes.
Kuna vitu Mungu anavitenda tunapokuwa na ushirika mzuri na yeye.
Amen.
Kwa hiyo unataka ndoa, unataka mume, unataka mke. Cha kwanza cha kuimarisha ni ushirika wako na Mungu.
Amen.
Kile kipindi uko vizuri na Mungu ni kipindi kinatengeneza wepesi wa wewe kupata ushirika mzuri, kupata mahusiano mazuri, kupata partners wazuri kwenye biashara. Haleluya. Huwa ni hicho kipindi uko vizuri na Mungu.
Amen.
Huwa ni hicho kipindi.
Amina. Amen.
Kuna mambo yanaletwa na ushirika na Mungu.
Amen.
Kwa kuna vitu unaweza ukaomba Mungu asijibu. Kwa nini?
Amen.
Kweli umeomba, lakini majibu ya hicho kitu waga yanatolewa kwenye uwepo. Kuna vitu waga vinatolewa kwenye nini? Uwepo. Kwa hiyo ukiwa nje ya uwepo huwezi ukavipata. Ndio maana Musa aliomba uwepo wa Bwana uende nao, uso wako usipoenda nasi usituchukue kutoka hapa. Sasa katika Agano Jipya uwepo wa Mungu unaletwa na Roho Mtakatifu.
Yes.
Ndio maana akasema ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nanyi.
Amen.
Na huu ushirika wa Roho Mtakatifu unaletwa kwenye maisha yetu kupitia ushirika wa sisi kwa sisi.
Amen. Amina.
Hakuna mtu ana ushirika mzuri na Roho asiwe na ushirika mzuri na watu wa Mungu wenzake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio maana ukishaona mtu Ametoka kwenye ushirika na watu wa Mungu, huyo mtu kuna asilimia kama 85 hana ushirika mzuri na Mungu.
Amen. Amina.
Hata ujitetee vipi, huwezi ukawa na ushirika mzuri na roho nyumbani kwako, roho asikusukume kuja kwenye ibada kama hii. Haiwezekani. Haiwezekani. Mtu akishaanza kubackslide, yeye na Mungu, wao wawili, kinachofuata inapoteaga hamu ya ibada. Haleluya. Sasa kuona Jumapili niende? Nitaenda Jumapili ijayo. Nitaenda na ile inayokuja. Lakini niambie mtu ambaye jana usiku ameamka libo shakaraba yantaraba ya baba baba baba, yani akisikia anaona ile message ya ibada, oh, Mungu asante sana, haraka. Na kwenye huo uwepo huwa kuna majibu Mungu anayatoa. Nadhani tulijifunza hapa mwaka jana juu ya majibu ya madhabahu. Haleluya. Zekaria kupata majibu mpaka ile siku ameenda kuihudumia madhabahu. Kwa nini? Huwa kuna majibu Mungu akupi mpaka uwe kwenye uwepo. Ndio maana unapolalamika, tuko pamoja watu wa Mungu, haijalishi unapitia maumivu gani, usilalamike, kwa sababu ukilalamika unavunja ushirika na Mungu. Natoa majibu. Kwa nini watu wengi wana matatizo na Mungu inaonekana kama vile hajawafariji? Mungu aweza akakufariji ukiwa nje ya nini? Ya uwepo.
Amina.
Twende pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uimarishe ushirika wako na Mungu. Lazima utengeneze fellowship nzuri na Mungu.
Amina.
Hapo ndipo ambapo utasoma andiko lolote litafanyika faraja kwenye maisha yako. Hapo ndipo ambapo Mungu atawainua watu.
Amen. Amina.
Yaani kuna watu Mungu anasubiri ukae kwenye uwepo wake, wale watu waanze kuja.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Zaburi 23 mstari wa 6, Daudi alisemaje? Alisema hivi, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa wapi?
Yangu nyumbani mwa Bwana.
Nitakaa wapi?
Nyumbani.
Maana yake Daudi akishaka kwenye nyumba ya Bwana, kwenye uwepo wa Bwana, kuna mambo yanaanza kumfuata automatic.
Amen.
Kuna aina ya baraka zinakuja ukishakaa vizuri na Mungu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi kuna mtu anapata kitu kipya?
Amen.
Tengeneza ushirika na Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kipindi unaweza kuwa unapitia mapito, afu kuna wimbo fulani ukiusikia unakufariji. Endelea kuusikia huo wimbo.
Amen.
Kama ni kila siku, wewe endelea tu kuwa unausikiliza.
Amen.
Uko kwenye mapito fulani, lakini kuna wimbo aga ukiusikiaga kuna namna unajisikia oh haleluya. Huo wimbo, hiyo ni faraja ya Roho Mtakatifu. Endelea kuusikiliza huo wimbo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo lazima uwe na ushirika mzuri na Mungu, na uwe ushirika mzuri na Mungu, kuna mambo unasababisha yaje kwenye maisha yako. Kuna watu wanaanza kuja kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Leo Mungu atakuinulia watu wa kukufariji.
Amen.
Kuna watu wanakujaga kwenye maisha yetu kumwakilisha Mungu.
Yes.
Kuna watu wanakupenda kama ambavyo Mungu angekupenda.
Amen.
Na hichi ni kitu Mungu anakwenda kufanya asubuhi ya leo.
Amina.
Kama kuna jambo unahitaji Mungu akusaidie, ni Mungu alete watu wanaomwakilisha kwenye maisha yako.
Amina.
Unajua kuna mtu akiwepo kwenye maisha yako anazidi kukupa sababu za wewe kumshukuru Mungu.
Yes.
Yaani kuna mtu analetwa kwenye maisha yako, kila ukijiuliza mema anayokutendea, namna anavyokuwa mkarimu, namna anavyokujali, unajisikia tu kumshukuru Mungu. Paulo alivyomuona Tito alijisikia kumshukuru Mungu, akasema Mungu ametufariji, Mungu anayefariji wanyonge ametufariji kwa kutuinulia huyu mtu majira haya.
Amen. Yes. Amina.
Na leo kama kuna majibu nimekuja nayo ni wale watu ambao mmeumizwa. Haleluya.
Amen.
Mwahi kuumizwa na watu. Hili ni neno lako katika jina la Yesu.
Amen.
Ni mapenzi ya Mungu uwe na watu wanaokufariji.
Amina.
Uwe na mke anayekufariji.
Amen.
Uwe na mume anayekufariji. Sio unakuwa na mume jaribu, mke jaribu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mke wangu huyu mimi namshukuru Mungu kwa ajili yake. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu hata tukipita kwenye mapito anasimama upande wangu.
Amen.
Una, you feel so good. Oh my God. Unajisikia comfortable.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jua mtu ambaye anakuelewa. Yaani kuelewana utumii nguvu. Mnasimama pamoja.
Amen.
Hivi unajua Anania na Safira walifanya kosa, ila mimi napenda ule muunganiko wao. Haleluya. Japo walifanya nini? Japo walifanya kosa, ila ule muunganiko wao mimi naupenda. Haleluya. Yaani walikubaliana mume na mke, tukamwambie Petro uongo. Yaani hata mwanamke alivyoambia wewe mume wako amekufa, na yeye akasimama msimamo ule ule. Yule jamaa kweli alipata chombo. Sema amen.
Amen.
Walikufa pamoja na walizikwa pamoja. Sema amina.
Amina. Amen.
Mi huu ujumbe nyie mlioko hapa na watakuwa usikie huu ujumbe.
Amen.
Natamani nipate mtu ambaye moyo wake anasema Mungu, hivi na maana mimi siwezi nikapata mke au mume ambaye kwenye maisha yangu ni faraja ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Yaani hata kama unapitia jambo gani zito gumu, yule mtu anakuwa ni wa kwanza kukufariji. Sasa unapitia changamoto, afu mume wako au mke wako ndio mwiba. Jamani, hayo sio mapenzi ya Mungu. Sema amen. Sio mapenzi ya nani?
Amen. Na Mungu.
Mungu leo akuinulie watu.